Anatuma nini? Na kasipesi kake kana ofisi. Basi. Lakini mimi kukufuata nyumbani kwako kusema oh sijakuona. Sasa na nyie siwazuii, lakini usiseme nimekutuma mimi. Halafu habari ya kwenda kuomba pesa mkasema nimewatuma mimi. Hapana, tabia hiyo sina. Waulizeni hata wanaotunza fedha, sijawahi kuingia ofisini kwao. Tangu nimekanyaga hapa, ile ofisi ya fedha sijawahi kuingia. Ile pale. Mwanzoni nilikuwa pale, sijawahi kuingia, na ile kule sijawahi kuingia. Hata ya hawa sijawahi kuingia. Naomba mnielewe tabia yangu. Kuna makuhani hata mikoani wanachangisha fedha kwa jina langu. Ukisema hii sadaka ni ya mpaka mafuta, uifikishe kweli. Maana sasa hivi ni hatari. Mnasikia lakini? Hiyo nimeweka vizuri kabisa, mnielewe jamani. Mimi sio mlafi wala sio mlafi. Haya, tumwambie Mungu tunakushukuru. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Unastahili kuabudiwa, kuonekana kwa namna ya ajabu. Hakuna kama wewe. Baba, niseme nini kama sio kukutukuza? Niseme nini kama sio kuinua? Oh, ninakupenda kwa jinsi ulivyo mzuri, kwa jinsi ulivyo mwema. Ninakutukuza, ninakuinua na kuhimidi. Baba, asante kwa mambo makubwa mazuri ambayo unazidi kuyaachia katika maisha yetu. Asante kwa jinsi unavyozidi kututengeneza. Tumepokea sauti yako asubuhi ya leo, tumepokea karipio lako asubuhi ya leo, tumepokea maelekezo yako asubuhi ya leo, tumepokea kanuni zako asubuhi ya leo. Tunakubariki, tunakuinua wewe Mungu mzuri, tunakushangilia maana ni wewe ambaye umetufikisha hapa kwa damu yako. Iwe kwa Yesu. Kingine, asije yoyote akakwambia nimetoka kwa mpaka mafuta, tulikuwa tunakusema hivi. Hiyo tabia sina. Nikisha toka hapa nikimaliza neno, sina habari na yeyote mimi. Mimi nawatakia mema wote. Ukisikia yeyote anakwambia mpaka mafuta alikuwa anakusema hivi, kamata peleka polisi huyo. Alafu siku hizi kuna wataalamu wa electronics na graphics. Walishawahi kutengeneza video wakaweka maneno kinywani mwangu ya uongo, wakapeleka kila mahali walikopeleka. Lakini huko mnakopeleka wananifahamu kama mimi sio mtukanaji. Kwa hiyo mkiona mmeletewa video kama mimi nilikuwa natukana, ni ya uongo kabisa, ni wale waliotoka huko. Zilishawahi kuandikwa barua wakaweka sahihi ya kwangu, sijui waliipata wapi, kama mimi nimetukana. Mimi sio mtukanaji. Huko tulikoingia ni Sayuni, ni watahadharishe kabisa. Kama mwijui tabia ya baba yenu, niwaambie kabisa. Maana kuna wengine mnalipishwa pesa ikionekana nimeomba mimi. Kuna mliotoa mamilioni hapa mkifikiri anakuja kwangu, anakuja kwangu. Hiyo tabia sina kabisa. Tena atakayekuja kuomba fedha kwamba nimemtuma mimi, kamata peleka polisi. Sawa? Niwaambie kabisa hiyo tabia sina. Ukitoa weka kwenye nini? Kwenye hekalu. Shika neno. Jamani, niweke vizuri kabisa. Maisha tunayotakiwa kuishi huko Sayuni. Sawa jamani. Umefahamu mnakosea pia kutojua tabia ya kiongozi wenu. Ni kosa, unatakiwa ujue tabia ya kiongozi wako. Ili ukiambiwa tofauti ujue hapa nadanganywa.
Kwa hiyo naomba mnielewe kabisa, usije ukaibiwa hivi hivi kwa jina langu. Lakini pia natahadharisha. Sasa hivi jina langu msilitumie kinyume. Sasa hivi linapiga. Si tuko Sayuni? Si tuna ulinzi wa MUNGU BABA huko? Tunatahadharisha kabisa. Na mnaosengenya ovyo, ile leo lazima niseme sasa. Leo ni nuru moja halisi. Alafu tukiwa Sayuni, hayo lazima ninaruhusiwa sasa kuyasema hayo.
Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia. Mungu unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Umeonekana kwa namna ambayo haijatokea. Ninakubariki na kuinua, maana umeondoa kila aina ya uning'iniaji waliokuwa wameingia Sayuni bila kibali chako. Asubuhi ya leo tunakushukuru kwa kututakasa wewe mwenyewe na kututenga na takataka zote tulizokuwa tumeingia nazo kwa damu yako. Imekuwa hiyo. Shika tena. Hivi saa hizi kumekuwa na ibada. Sizidiwe na Daniel kizazi cha pili aliyekuwa anaomba mara ngapi? Waislamu wao wanaomba mara ngapi? Haya sasa. Kwa hiyo tunatakiwa kubadilisha. Hii ni kweli umepata limbuko la siku au la lango, lakini na wewe kazini kwako tafuta hata nusu saa basi. Msijiachie namna hiyo, ni wakati wa kubadilisha. Unajua mambo mengine hayaonekani kwa sababu hamjachochei. Lazima tufanyeje? Tuchochee. Lazima tuchochee. Ni kweli kabisa tunatembea na Mungu. Kweli kabisa. Tuko kwenye mduara wake, lakini tuchochee haya mambo yatokee haraka. Kwa sababu wale wanaoonea wivu wanatamani mshindwe, msinzie tu. Sasa fanya maamuzi. Nimekwambia Mungu halazimishi. Ni wewe mwenyewe useme Mungu nimekupokea, sasa niko tayari kuchochea haya niliyoyasikia yaonekane katika maisha. Sauti hii unataka ufanyeje? Uichochee. Yale yaliyotamkwa leo yatokee. Sauti nayo kupinga, achana nayo. Baba, nakutukuza kubariki asubuhi ya leo kwa wema wako na rehema zako, hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe kwa kuwa ni mwema, unastahili kuabudiwa, umeonekana kwa jinsi ambavyo unaendelea kutufungua. Tuko tayari kufuatana na wewe kwa damu yako. Imekuwa hivyo. Sawa. Hapa kuna miche ya michungwa, nani ana bustani? Ni bustani anunua akapande michungwa iliyotoka madhabahuni. Haya. Natuambia unalipa kiasi gani? Ezekiel, naomba mkono. Haya, sabuni. Sabuni mnalipa shilingi ngapi hapa? Ezekiel unalipa shilingi ngapi hapa? Unalipa shilingi ngapi? Bei yuko chini. Haya. Nipatie hiyo pale. Maana hizo zinahesabiwa pale. Sabuni unauza kiasi gani? Unakwenda dukani. Maana mimi siku hizi siendi dukani. Shilingi ngapi? Nani anachukua sasa? Haya. Patie. Anayetaka kupendeza. Anayetaka kupendeza. Haile pale hapo. Anayetaka kupendeza kuliko malkia wa DRC. Ndio inatoka huko huko. Haya. Peace. Haya. Anayehitaji neno kutoka madhabahuni, kwa hii. Shilingi ngapi? Shilingi ngapi mama unalipa? Mama, shilingi ngapi unalipa? Haya. Haya. Wanajua. Anayetaka uneno Leo chukua hiyo. Ila utuambie unanunua shilingi ngapi? Sadaka lakini. Sawa. Mungu ambariki. Sasa sababu wanaoingia siku hizi hamnipi data kabisa, mnakaa nazo nyinyi. Kwa nini? Maana nitaka niwape kompyuta lakini sasa hamnipi data bwana. Mnazipelekaga wapi? Hamtaki nishukuru. Rebeka wanasemaje? Haya. Mnunulie kompyuta hiyo. Ila hesabu kwa kompyuta. Katibu, mnunulie kompyuta hesabu kwa kompyuta. Shika neno. Wewe wapeleke na vituo vingine na wao. Joshua, mbona hujawapelekea vituo vingine hiyo? Wapelekee na vituo vingine wapate. Hiyo, muonyeshe. Mpe ili ajue. Lakini wapelekee na wengine. 500 500 wape tu. Na achukulia hapo ulipoandika. Beba peleka kwenye gari yako. Wewe unafikiri Mungu alikupa gari ya bure? Shika neno. Tunaingia kwenye uzalishaji, lakini kwa kanuni za nani? Za MUNGU BABA. Jambo la kwanza kabisa nimekwambia lazima uamini alikuwepo kabla nafsi nyingine yoyote. Hiyo inakupa nguvu ya kujua kwamba hulogeki. Inakupa nguvu ya kujua kwamba biashara yako haiwezi kulogeka. Inakupa nguvu ya kujua kwamba faida lazima upate. Unaanzia hapo. Alafu usisahau kwamba tuna dua ya mlango mmoja, kwamba kama kuna aliyekuwepo kabla ya MUNGU BABA basi akupige, lakini kama hayupo wewe hutakiwi kupigwa. Ndio uzalishaji sasa hivi unaanzia hapo. Unapoanza genge lako unasema hivi, Mungu wewe ndio limbuko la nini? La genge. Kama kuna aliyekuwepo kabla ya wewe basi genge life. Lakini kama hakuna aliyekuwepo kabla yako na wewe ndio limbuko wa genge hili, kesho nataka iwe duka, kesho kutwa nataka iwe supermarket. Ndio. Kwani nyinyi mnaombaje sasa? Nitumie lugha ya zamani. Unajua unapokuja ufunuo usikubali uibiwe. Endelea kuutumia, kuutumia, kuutumia mpaka uone matokeo. Sawa jamani? Maana mimi sifundishi hadithi za Abunuwasi hapa. Nimesema hivi, hata nyinyi mna akili ya kuona grafu, je, inateremka au inapanda? Si mna akili ya kupima. Mimi nimesema hivi, yeyote anayedanganywa juu yangu akakubali ni mchawi.